Dalili tisa zinazoonyesha kwamba bado haujawa makini kwenye maisha yako. Yaani, dalili tisa zinazoonyesha kwamba bado haujawa makini kwenye maisha yako, hata kama una miaka 25 au zaidi ya hapo. Kuna watu wana umri mkubwa lakini bado wanaishi kama watoto wadogo kimawazo. Ukweli ni huu: umri haukufanyi uwe makini, bali maamuzi yako ndiyo yanayoonyesha. Angalia hizi dalili kwa makini. Dalili ya kwanza, unaishi bila malengo. Unaamka, unaenda kulala, lakini haujui unaenda wapi maishani. Hujui miaka 5 utakuwa wapi, miaka 10 hujui utakuwa wapi. Yaani hauna picha ya kule unakoelekea. Na ukumbuke siku zote, mtu asiyekuwa na mwelekeo kamili lazima ataweza kupotea. Bila mwelekeo hutafika popote, yaani hauna direction. Dalili ya pili, unapenda starehe kuliko maendeleo. Pombe kupita kiasi, marafiki, simu vya nafasi kubwa kuliko kujijenga. Dalili ya tatu, unatumia muda mwingi kwenye mitandao bila faida, kuchekacheka, lakini hakuna unachojifunza wala kinachokuingizia faida. Dalili ya nne, hauwezi kujidhibiti. Unajua kitu si sahihi, lakini bado unakifanya. Huna discipline. Yaani unajua kama kuvuta sigari si kitu kizuri kwenye afya yako, lakini unaamua kitumia tu. Vile vile pombe, vile vile zina, lakini unafanya tu. Kuna hekima. Dalili ya tano, unategemea wengine kwa kila kitu badala ya kujitegemea wewe mwenyewe. Unasubiri kusaidiwa au bebabebwa. Ile hali hakika itakufanya uwe maskini fukara. Dalili ya sita, hauchukui hatari za maendeleo. Unaogopa kuanza biashara au kuanzisha biashara, kujifunza ujuzi mpya au kubadilisha maisha yako. Yaani unakuwa mtu wa wasiwasi na kuogopa kuchukua hatua. Dalili ya saba, unalaumu watu na mazingira badala ya kuwajibika wewe mwenyewe. Kila mara una sababu: serikali, familia, marafiki, bahati mbaya. Yaani kila mara unakuwa na sababu ya kuto kufanya jambo nzuri katika maisha yako. Dalili ya nane, hauna akiba wala mipango ya kifedha. Unapata pesa lakini zinaisha bila kujua zinaenda wapi. Hauna budget, hujui pesa zako zinakwenda wapi. Dalili ya tisa, unaishi kwenye matarajio ya kimaskini. Kuna matarajio ya kimaskini na matarajio ya kitajiri. Matarajio ya kimaskini, ile hali ambayo mtu anaishi akijua kwamba kuna siku pesa zitatoka mbinguni zije mlangoni kwake na hapo hapo aweze kuwa tajiri. Ile hali ambayo mtu hafanyi kazi, hajitumi, lakini anafikiria kwamba kuna siku ataogota pesa na kuwa tajiri. Matarajio ya kitajiri ni ile hali ambayo mtu ameweka mpango sawasawa, ameanza kumwelezea Mwenyezi Mungu wake aliyemleta hapa duniani, anachukua hatua, anawekeza nguvu, muda, umakini wake kwenye jambo, alafu anaamini kwamba hakika mafanikio yanamjia. Hayo ni matarajio ambayo ni ya kitajiri na lazima ataweza kufanikiwa kwa sababu ametumia nguvu, muda na amechukua hatua zinazostahili. Lazima ataweza kufanikiwa. Tofauti na wewe mwenye matarajio ya kimaskini, hufanya lolote, hujitumi, lakini unasubiria kwamba pesa zitakuja tu pufu mlangoni na hapo hapo uweze kuwa tajiri. Funzo kuu: maisha hayahitaji uwe mkamilifu, lakini yanahitaji uwe makini na maamuzi yako. Ukichelewa kuwa makini kwenye maisha yako, maisha yatakulazimisha kwa njia ngumu. Ukweli ni huu: hakuna mtu atakuja kukuokoa, ni wewe peke yako unaweza kubadilisha maisha yako. Maisha yako yanakuhitaji, ndoto zako zinakuhitaji, maono yako yanakuhitaji, malengo yako yanakuhitaji. Usipokuamka kujituma kwa bidii, kivinginevyo hakika umaskini utakuandama mpaka kufa kuondoka duniani. Asante kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Kama huja subscribe, unaweza kusubscribe, maana tunakuwa bora zaidi ya jana, na uniambie kwenye comment nini ambacho umejifunza, na pia nitaweza kujibu, maana comment yako inanipa nguvu ya kuweza kusonga mbele. Kumbuka, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.